Kwa mara nyingine tena, ndugu msikilizaji, ni Jumaa nzuri kwetu ambayo Mungu ametupa katika mwezi huu wa 8 ili kuendelea kumtukuza na kumheshimu yeye atupae amani, furaha, uzima, afya. Na tuianze basi ibada hii katika jina la Utatu, Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na kila mwenye pumzi na aseme amen. Ndugu msikilizaji, katika siku ya leo tunaenda kuhitimisha Ijumaa ya leo na kipengele kinachosema karama za nguvu. Karama za nguvu. Kumbuka tulianza kuzungumza habari ya karama za Roho Mtakatifu, tukazifananisha au kulinganisha na softwares ambazo zinawekwa ndani ya chombo kinaitwa kompyuta, ambazo kila software ina kazi yake ya kufanya. Sasa Mungu aliweka hizi karama kupitia Roho Mtakatifu katika mwili wa Kristo ili kila software, ili kila kiungo kiweze kufanya kazi yake, au kila karama iweze kufanya kazi yake mahali pake kwa kusudi ambalo Mungu amelikusudia. Sasa leo tunaongelea software hii inaitwa karama za nguvu. Na tunapozungumza habari ya karama za nguvu, tuna include pia na matendo, kwamba ni karama ambayo Roho Mtakatifu anahusisha uwezo wa kufanya matendo ya nguvu au ya kimiujiza kwa ajili ya kujenga na kuimarisha kanisa. Kumbuka tulikotoka, kote tulikotoka, hizi karama zinatumika kwa ajili ya kujenga na kuimarisha, kuonya, kuhakikisha, kuweka nguvu, kuleta uwezo wa kuelewa, kuleta uwezo wa kufumbuliwa mafumbo mbalimbali. Sasa karama hizi ambazo leo tunajifunza, karama za nguvu, zinajumuisha sana mambo ya imani, uponyaji na matendo ya miujiza. Kwa hiyo utaona tunapozungumza habari ya software zinazohusu power, maana yake tunaelekeza kwenye eneo la imani, tunaelekeza kwenye eneo la uponyaji, tunaelekeza kwenye eneo la matendo ya miujiza. Haya maeneo yote yanahitaji karama za nguvu. Kwa hiyo unapoombea imani yako, unapoombea kuomba Mungu akupe uponyaji, unapoomba Mungu akupe atende miujiza, maana yake unaomba karama za nguvu ziweze kudhihirika kwenye maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Na ningependa kwamba pia upande mwingine huwa zinafahamika pia kama karama za nguvu, kwa sababu zinadhihirisha nguvu ya Mungu kwa njia ya matendo ya ajabu na ya kipekee. Matendo ya ajabu na ya kipekee. Chukua mfano tu mmoja ambao ulitokea pale wakati Wanaisraeli wanavuka bahari. Biblia inatueleza Mungu alipasua bahari, akafanya nchi kavu, Wanaisraeli wakapita. Lile ni jambo la ajabu, ni tendo la ajabu na la kipekee ambalo linaonyesha nguvu za Mungu, linaonyesha udhihirisho wa nguvu za Mungu. Sasa karama hii ya nguvu ndiyo inayofanya kazi. Karama hizi za nguvu ndio zinazofanya kazi ya kudhihirisha nguvu ya Mungu katika maisha yetu. Ningesema tu wazi kwa wale ambao wanasema tushushe uwepo, unaweza kuanza kuona sasa kwamba kumbe uwepo haushushwi na nyimbo zetu. Nguvu ya Mungu ambayo ndio uwepo wake unashushwa, unakuja juu yetu kwa sababu iko karama ya nguvu ambayo inaletwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anapotawala tu eneo, uwe na uhakika kuna karama ya nguvu, kuna karama za kunena, kuna karama za ufunuo. Eneo moja zinakuwa plenty, zipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tuanze na kuangalia na ile karama ya imani ambayo tumesema pia inahusiana na nguvu, gift of faith. Ukisoma kwenye Wakorintho wa kwanza 12:9 anasema wengine imani katika roho yule yule. Imani imetajwa kama karama mojawapo. Na unapoiona hapa kwenye huu mstari karama ya imani, ujue anazungumzia nguvu za Roho Mtakatifu. Lakini lazima kuweko na kitu kinaitwa imani, kwa sababu imani ni uhakika wa mambo yatarajiwayo. Sasa pia karama ya imani ni uwezo wa kipekee wa kumwamini Mungu kwa mambo makubwa yasiyo ya kawaida. Unamwamini Mungu kwamba anaenda kufanya mambo makubwa ambayo hayawezi kufanyika kwa imani za kishetani, hayawezi kufanyika kwa imani za dini yoyote, isipokuwa yanafanyika kwa sababu Roho Mtakatifu ameaminika ya kwamba anayo nguvu ya kufanya, au nguvu za Mungu zinao uwezo wa kufanya jambo. Kwa hiyo tunaingia kuamini ya kwamba hili jambo linaenda kufanyika. Kitendo cha kuwa na hiyo imani ni swala la karama ya nguvu inayojidhihirisha ndani yako kwa sababu ya uwepo wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo mfano unaweza ukaona kwa Petro jinsi ambavyo aliweza kwa Petro 3 mstari wa 6, Petro anasema kwa imani, sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Maana yake anachosema ni kwamba ana maana kwamba karama hii ya imani ilikuwa ndani ya Petro na ikamsaidia kuamini kwamba Mungu anaweza akamsimamisha yule mtu kwa nguvu ya jina la Yesu, na kwamba huyo mtu angeponywa on the spot. Hivyo na angefanya hivyo Mungu, maana yake angetenda hivyo Mungu, maana yake akifanya hivyo anadhihirisha uwezo au anadhihirisha nguvu zake ya imani, lakini nguvu ya kuponya. Lakini pia tunaona karama ya uponyaji. Tunaona baada ya karama ya imani tunaona karama ya uponyaji, gift of healing. Tunaona wengine karama ya kuponya, lakini Roho Mtakatifu ni yule yule, Roho ni yule yule. Sasa hapa tunajifunza kwamba karama ya uponyaji ni uwezo wa kipekee kabisa, ni wa kipekee, wala sio hata wa kusema umeenda kusomea. Ni wa kipekee kabisa kwa ajili ya kuponya magonjwa na majeraha kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, na kwamba inapaswa sana, inatupasa sana sisi sote kutumika au kutumia hiyo roho au kutumia hiyo karama ya uponyaji kwa ajili ya kujenga, kumbuka, kwa ajili ya kuimarisha kanisa. Lisitumike kwa sababu ya kushow up, watu wa kuogope, watu wa kuhofu. Hapana. Ukiona tu mtu anaanza kujitamba kwa sababu ya karama ya uponyaji, ujue kabisa hajajua, hana adabu mbele za Roho Mtakatifu. Hajajua ya kwamba Roho Mtakatifu ndiye anayetoa. Na ukikuta watu wengine wanawacheka watumishi wengine kwamba hawa hawaombei hata wagonjwa wapone, hawajajua ya kwamba pengine ndani ya hao watumishi wanaowatazama hawana hizo karama, na wanashindwa kuangalia karama walizonazo, na wanafocus kwenye ile karama ambayo ni karama ya nguvu, ni nzuri ya uponyaji kwa ajili ya watu kupona, lakini si kila mmoja anajaliwa. Lakini pia kipengele cha tatu ambacho ni karama ya matendo ya miujiza. Tumetoka kwenye uponyaji, sasa karama ya matendo ya miujiza. Karama ya matendo ya miujiza tunaona wazi katika Wakorintho wa kwanza 12:10 pale anaposema mwingine matendo ya miujiza. Maana yake hii ni karama, kazi yake ni kuhakikisha kunafanyika miujiza. Na hapa ningesema kwamba karama hii ya matendo ya miujiza ni uwezo wa kufanya matendo ya ajabu na ya kipekee ambayo hayawezi kufanyika kwa njia ya kawaida, na kwamba inatupasa sisi bado, nakumbusha, kuitumia hizi karama kwa ajili ya kujenga kanisa na kwa ajili ya kuimarisha, sio kujitenga. Wako wale ambao wakishapata Mungu amewajalia hizo karama, wanafikiri ndio kibali cha kwenda kuanzisha makanisa au ndio tiketi ya kwenda kuanzisha eneo lake au la kuwa na huduma yake. Msikilize Roho Mtakatifu. Anaweza akawa amekupa hiyo Roho Mtakatifu kwa sababu ya eneo hilo. Ukienda mahali pengine ambapo hakutaka hiyo karama ifanye kazi, utakuwa unafanya maigizo. Lakini ukimsikiliza atakupa direction. Hii ni karama ambazo zinahitaji uadilifu mkubwa, na ukikuta unaimistreat au unaimmisuse, ni kusii sana, rudi magotini. Roho Mtakatifu hanaga mchezo na hivi vitu. Ni vitu ambavyo anavitoa kwa ajili yetu na kwa ajili ya kazi na kwa ajili ya kanisa. Kwa hakuna mtu yeyote ambaye anatakiwa ajione kwamba yeye ni bora kuliko mwingine. Angalia kwa mfano hii karama ya uponyaji tunaona hapa, au no, karama ya matendo ya miujiza katika Matendo 19 mstari wa 11 mpaka 12, matendo ya miujiza. Tunaangalia mfano huu katika Matendo ya Mitume 19, 11 hadi 12, anasema Mungu akafanya miujiza ya kupita kawaida kwa mikono ya Paulo, hata wagonjwa wakaletewa vitambaa na mavazi yaliyogusa mwili wake, magonjwa yao yakawaondoka na roho chafu wakawatoka. You can imagine jinsi ambavyo Roho Mtakatifu alikuwa saturated ndani ya Paulo katika kiwango ambacho yalikuwa yanafanyika mambo mengi ya miujiza ya kushangaza. Kwa hapa ningetamani uone kabisa karama hii ya matendo ya miujiza inamsaidia Paulo, ilimsaidia Paulo, na ambayo inaweza kutusaidia hata sisi, kwa sababu jamii yetu pia imejawa na vitu mbalimbali, imejawa na matatizo, magonjwa, mikasa, Mabalaa ya kila aina. Tunahitaji Roho Mtakatifu, karama hizi za nguvu zikae ndani yetu kwa wingi, ziweze kufanya kazi katika maeneo mbalimbali. Hata kama wewe sio mchungaji, lakini muombe Mungu aachilie hii karama ya nguvu juu yako, aachilie imani juu yako, aachilie uponyaji juu yako, aachilie karama ya matendo ya miujiza juu yako. Na hii sio suala la kusema lazima uvae kola kama mimi. Una uwezo wa kumsihi Roho Mtakatifu afanye makao ndani yako. Ghafla unaweza kushangaa jinsi ambavyo anakutumia katika maeneo mbalimbali. Baba, katika jina la Yesu, ninasema asante kwa jinsi ambavyo umesema na sisi katika Ijumaa ya leo. Ninakurudishia utukufu na heshima katika kiti chako cha enzi. Nikikusii Bwana, endelea kutufundisha, endelea kutuhekimisha, endelea kutupa maarifa haya. E Mungu, tunakuomba utujaze pia Roho wako Mtakatifu ili tuweze kutumia karama hizi ambazo umetupa kwa uaminifu na kwa ajili ya utaratibu ambao Mungu hautaleta machafuko baina yetu, katikati ya jamii na katika maeneo mbalimbali. Tunakuomba utupe karama ya imani. Tunakuomba pia utupe karama ya uponyaji. Tunakuomba pia utupe karama ya matendo ya miujiza. Katika jina la Yesu Kristo tunakuomba utubariki sisi na familia na nchi zetu na makanisa na madhehebu na dini zetu katika kila hatua tunayopiga siku ya leo. E Baba, katika jina la Yesu tunajiweka kwako wakifu, tukitegemea kwamba Mungu utakuwa pamoja nasi sasa na hata milele. Basi pokea baraka zake Mungu. Bwana Mungu akubarikie na kulinda, kuangazia nuru za uso wake na akufadhili, akuinulie uso wake daima na kukupa amani. Katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba. Amen.
Oh, ame, haleluya, ame, unaweza. Nasogea Bwana mbele zako leo, tembea nami siku hadi siku. Nasogea Bwana mbele zako leo, nitakase kwa huruma yako, E Baba.
Sogea Bwana mbele zako, tembea nami siku hadi siku. Nasogea Bwana mbele